Violet, kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe, namaanisha muda huu, mimi sio mume wako, na vile vile wewe pia sio mke wangu.
Habarini ndugu zangu wapenzi wa filamu na tamthilia. Karibu tena kwenye uchambuzi mwingine wa kipekee ambapo leo tunazama ndani ya bahari ya hisia, msisimko na mitihani ya maisha. Tamthilia tunayoizungumzia ni Dunia episode 108. Lakini kabla hatujaingia ndani kabisa, nataka nikudokeze kitu: dunia sio mahali rahisi. Kuna watu wanaishi na furaha, wengine na majonzi, na wengine wanapambana kati ya maisha na mauti. Na episode hii inatupa picha ya hayo yote kwa dakika chache tu. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia Dunia tangu mwanzo, mtaelewa kwamba hii siyo tu hadithi ya burudani. Ni kioo cha maisha yetu ya kila siku. Tamthilia hii imetupa wahusika waliokomaa kimaigizo, vituko vya kushtua na ujumbe wa maisha unaobaki akilini hata baada ya tamthilia kuisha. Dunia, mhusika mkuu, ni mwanamke mwenye moyo wa chuma. Amebeba misukosuko mingi, kutoka usaliti wa watu anaowaamini hadi mapambano ya kiuchumi na kihisia. Lakini kila mara amesimama imara, na ndiyo maana kila episode mpya inakuwa na hamasa kubwa. Episode ya leo inaanza kwa hali ya taharuki. Mandhari yenye upepo wa vumbi, mitaa tulivu lakini yenye hisia za hatari. Dunia anasimama akiwa amevalia mavazi meupe, uso wake umejaa msimamo, lakini moyoni anabeba mzigo mzito wa maamuzi magumu. Dakika za mwanzo zinaweka wazi kwamba kuna siri inayokaribia kufichuliwa. Kuna mazungumzo ya kificho, kuna macho yanayomwangalia kwa shaka, na kuna mpango unaoweza kubadilisha maisha ya kila mmoja. Kadri dakika zinavyosonga, tunashuhudia Dunia akilazimika kuchagua kati ya kulinda watu anaowapenda au kufuata haki bila huruma. Na hapa ndipo tunapata mchanganyiko wa hisia, furaha, hofu na mshangao, vyote vikiwa ndani ya sura moja. Kwanza kabisa, Dunia mwenyewe ni mfano halisi wa mwanamke jasiri. Hata pale anapohisi shinikizo la kila upande, anabaki imara. Kisha tunawaona wahusika wa pembeni wanaompa changamoto. Kuna rafiki anayeonekana kama msaada, lakini huenda ana ajenda yake binafsi. Kuna pia mpinzani mkuu ambaye kila hatua yake ni tishio jipya. Kilichonivutia ni jinsi waigizaji walivyoweza kuonyesha hisia kwa macho na mwili bila maneno mengi, kitu ambacho kinafanya kila sekunde iwe na maana. Episode 108 inabeba ujumbe wa kipekee kwamba katika maisha, uamuzi sahihi mara nyingi si ule rahisi. Dunia anatufundisha kuwa wakati mwingine kulinda ukweli kunahitaji kujitoa muhanga. Pia inatufundisha kuwa nguvu za ndani ni silaha ya kwanza ya kupambana na changamoto. Kuna nukuu moja kutoka kwenye mazungumzo ambayo ilinibaki akilini: sio kila anayekutabasamia anakutakia mema. Hii ni changamoto kwa kila mmoja wetu kutazama zaidi ya maneno na tabasamu na kuona ukweli wa watu wanaotuzunguka. Kuhusu ubora wa kazi, sina shaka kwamba ubunifu wa kamera na editing ulikuwa wa hali ya juu. Mandhari, mwanga na muziki wa nyuma vilichangia sana kusukuma hisia. Labda mapungufu madogo ni kwamba baadhi ya matukio yalionekana haraka sana kiasi kwamba mtazamaji mpya angehitaji kurudi nyuma kuelewa. Lakini kwa mfuatiliaji wa muda mrefu, hiyo ni sehemu ya msisimko. Kwa jumla, Dunia episode 108 ni safari ya kihisia, ya msisimko na ya maswali magumu. Ni moja ya episodes ambazo baada ya kuangalia, unakaa kimya kwa sekunde chache ukifikiria, hivi ningekuwa mimi, ningefanya nini? Na sasa nakuuliza wewe, unadhani Dunia amechagua njia sahihi? Au kuna njia nyingine ambayo angechukua? Asante kwa kuwa nami katika uchambuzi huu. Usisahau kuangalia episode inayofuata kwa sababu kama nilivyosema, dunia hii haishi vituko.